Swali linasema hivi: wa kwanza kabisa kuanza kuandika kuhusu elimu ya usul fiqh ni nani? Wa kwanza kabisa kuanza kuandika kuhusu elimu ya usul fiqh ni nani?
Imam Shafi.
Amepatia. Swali la pili, Swalatul janaiz ina rakaa ngapi?
Haina rakaa bali na takbira nne.
Rudia.
Haina rakaa bali na takbira nne.
Amepata. Umesema haina rakaa bali na takbira nne. Alipo. Swali la tatu, taja majina mawili ya watoto wa wazazi Ali wa Azizi Ali. Taja majina mawili ya watoto wa Azizi Ali.
Hamza na Abdulwahid.
Rudia.
Hamza na Abdulwahid.
Amekosa. Hamza na Dosa.
Hilo la tatu. Swali la nne, ni kanuni gani iliyovumbuliwa na Newton?
Aljebra.
Amekosa. Ni force of gravity.
Swali la tano na la mwisho kwa upande wenu, ni nani aliyemlea Christ Sykes baada ya kufa baba yake? Ni nani aliyemlea Christ Sykes baada ya kufa baba yake?
Afande Plata.
Wamepata.
Kundi lenu tuliteje?
Umoja.
Umoja eh? Haya, mashallah. Namba 1 Ibadur Rahman, kundi namba 2 Umoja. Chagua swali moja, leta.
Swali la kwanza, Madrasa Raudha Al-Qadiria iliyopo Mtoni Mbuyuni Temeke imeanzishwa mwaka gani?
1990.
Amepata. Swali la pili, taja jina la Mwafrika wa kwanza kumiliki gari.
Azizi Ali Dosa.
Wamepata.
Katika enzi hizo, swali lingine, katika enzi hizo mji wa Dar es Salaam palikuwa na koo mbili maarufu za Kizulu ambazo ni zipi? Rudia.
Kleist Sykes na ndugu zake watatu, Mwalimu Thomas Plantan aliyekuwa mwalimu na Schneider Abdallah Plantan na Ramadhani Machado Plantan na ukoo mwingine wa Azizi Ali Dosa.
Wamekosa. Jibu ni Sex na Dosa.
Swali la tatu, neno nar, yani moto, imetajwa mara ngapi katika Qur'an?
Mara 126.
Wamepata.
Swali la mwisho, Firauni wa kaumu ya Muhammad ni nani?
Abu Jahal.
Wamepata.
Taja jina.
Ijtihad.
Nani?
Ijtihad.
Al-Ittihad.
Aya, swali la kwanza. Chris Sykes alikuwa mtoto wangapi kwa mzee Sykes Mbuani?
Chris Sykes alikuwa ni mtoto wangapi kwa mzee Sykes Mbuane?
Wa kwanza.
Wamekosa. Wa pili.
Swali la pili. Asali imetajwa mara moja katika Qur'an. Je, imetajwa katika sura gani?
Sura Muhammad.
Wamepata.
Swali la
La tatu. La tatu, la tatu.
amesema Mtume hatoingia peponi katwaatu. Nani huyo katwaatu?
Namam, yaani msengenyaji.
Wamepata.
Swali la nne. Baba yake Chris Sykes ambaye ni Sykes Mbuani alikufa katika mto gani?
Luha.
Rudia.
Luhaha. Ruaha.
Wamepata. Mto Ruaha.
Swali la mwisho. Hadithi inaposemwa anni sheikhani ina maana gani?
Ni hadithi iliyopokelewa Al-Bukhari na Muslim.
Wamepata. Jina la kundi.
Firdaus.
Swali la kwanza. Taja jina la shahidi mdogo kabisa katika vita vya Badr.
Umar bin Abi Waqqas.
Wamepata.
Swali la pili. Taja majina ya watoto wawili wa Chris Sykes.
Taja majina ya watoto wawili wa Chris Sykes.
Abdullah.
Sekunde zimeisha. Jibu ni Abdulwahid Ali au Abdulwahid na Abbas.
Swali lingine. Sheikh Ali Ibn Abubakar Mbonde ambaye ndiye muasisi wa Madrasa Raudha Al-Qadiria iliyopo Mtoni Mbuyuni Temeke. Je, alifariki mwaka gani?
Mwaka 1993.
Wamepata.
Swali la nne. Taja aya na sura inayoelezea faradhi za udhu.
Al-Maida aya ya 6.
Wamepata.
Swali la mwisho. Taja jina la mji mmoja wa Iraq uliotajwa katika Qur'an.
Babil.
Wamepata. Takbir.
Allah.
Jina la kundi. Wewe kiongozi msaidizi hujui?
Brightness.
Brightness.
Swali la kwanza. Taja sura aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka Hudaibia.
Suratul Fath.
Rudia.
Suratul Fath.
Rudia.
Suratul Fath.
Wamepata.
Swali la pili. Ni nani zaidi aliyekuwa msomi au anayejua zaidi kuliko Musa alaihi salatu wassalam katika zama zake?
Yunus bin Matta.
Kosa. Jibu ni Al-Khidri.
Swali linalofuata, katika mji wa Dar es Salaam ni sehemu gani ilitumika kuandikisha wapagazi wakati wa vita ya kwanza?
Kisutu.
Amekosa. Jibu ni Kariakoo.
Swali la nne, jina la Kariakoo limetokana na jina la Kizungu ambalo ni?
Kariakoo. Kariakoo.
Amepata.
Swali la mwisho, taja sura zilizoteremshwa Madina ambazo zipo katika juzuu amma.
28, 27, 26.
Wamekosa. Jibu ni surati Bayina, Zilzala na An-Nasri.
Kundi lako linaitwaje?
Amani.
Amani.
Mashaallah, Amani. Kundi la Amani hilo.
Tuanze.
Aya, swali la kwanza, mwaka 1920 mji wa Dar es Salaam uligawanyika katika sehemu nne. Taja mbili, zingine ziache.
Gerezani Kariakoo.
Amepata.
Swali la pili, idadi za aya zote katika Qur'ani ni ngapi?
Rudia.
Zingatia neno aya. Idadi za aya zote katika Qur'ani ni ngapi?
6236.
Rudia.
6236.
Amepata.
Swali linalofuata, msafara wa Wajerumani ulitoka Msumbiji mwaka 1894 kuja Tanganyika uliongozwa na nani?
Rudia.
Msafara wa Wajerumani uliotoka Msumbiji mwaka 1894 kuja Tanganyika uliongozwa na nani? Sekunde zimeisha. Uliongozwa na Hermann von Wissmann.
Swali linalofuata, ni sura ngapi zinazojulikana na kuitwa kuwa ni musabihati?
Ni 7.
Amepata.
Swali la mwisho, taja ni nyumba ya nani ambayo Waislamu wa awali walikuwa wakifundishwa Uislamu ndani yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Abu Ayyub Al-Ansari.
Amekosa. Jibu ni Darul Arqam.
Taja jina la kundi lako.
Ikhtifak.
Nini?
Ikhtifak.
Wewe ni itifaki, sio ikhtifaki. Ikhtifaki kujificha. Unajificha nini wakati unaonekana? Haya,
Swali la kwanza, jumla ya hadithi katika Sahihi Muslim ni ngapi? Jumla ya hadithi katika Sahihi Muslim ni ngapi?
Muda umeisha. Jibu ni hadithi 7275.
Swali la pili, Taja jina la mudiru wa Madrasati Raudha.
Sheikh Ali ibn Abubakar Ponde.
Wamekosa. Jibu ni Sheikh Musa Qasim Mwaiyi.
Swali linalofuata, mama yake Christ Sykes alikuwa ni kabila gani?
Mama yake Chris Sykes alikuwa ni kabila gani?
Mzigua.
Wamekosa.
Swali linalofuata,
Jibu ni Mnyaturu.
taja jina la sura iliyoteremshwa mwisho Maka.
Surati Nasi.
Wamekosa. Jibu ni Mutaffifin.
Swali la mwisho, kamilisha sentensi. Twahara ni sehemu ya imani na alhamdulillah hujaza.
Mizani.
Wamepata. Yaliyopita kwenda hatua inayofuata ni makundi matatu ambayo yamepata maswali manne manne. Waliotoka moja kwa moja ni makundi mawili ambaye mmoja akapata mbili, mmoja akapata moja. Waliofungana ni wawili ambaye wote wamepata tatu tatu. Sasa tunahitaji mtu mmoja au kundi moja la kwenda kuungana na wenzie. Kwa hiyo makundi yaliyofungana alama, kundi la Amani na kundi la Arrahmani, tunaomba yapande kwenye stage pale kwa ajili ya penalty. Kundi la Arrahmani, ni nani zaidi ya aliyekuwa msomi au la anayejua zaidi kuliko Musa katika zama zake?
Yunus bin Matta.
Wamekosa. Jibu ni Al-Khidri. Kweni makini kusikiliza maswali, swali limerudiwa hilo. Kundi la Amani, taja sura zilizoteremshwa Madina ambazo zipo katika juzuu Amma.
Baina, Zilzala na An-Nasr.
Wamepata. Penalty zimeisha.
Kundi la kwanza ambalo limepita ni kundi la Amani. Amani imeingia hatua ya nusu fainali. Kundi la Firdausi, kundi la Ittihad na kundi la Umoja ndio mmeingia katika nusu fainali. Kundi la Itifaq, kundi la Akili Safi, Brightness out. Kundi la Ibadur Rahman out. Tunarudia.
Tunaanza na Amani Group. Mwaka 1894 nchi ya Msumbiji ilikuwa ikitawaliwa na wakoloni gani? Sekunde amepata.
Wajerumani.
Sekunde 10. Twende sasa. Kundi jingine. Kundi la Umoja.
Umoja, swali lenu, umbo la kitundu katika sega la nyuki lina pembe ngapi?
8.
Amepata. Amani Group, hijra ya kwanza ilikuwa ni mwaka wangapi baada ya utume?
Mwaka wa 5 baada ya utume.
Amepata.
Kundi la Umoja, kitabu cha kwanza kabisa kilichoandikwa kuhusu hadithi kinaitwaje?
Muwatta.
Amepata.
Group, mwaka 1894 manowari ya Wajerumani ilikuja Tanganyika, ilitia nanga sehemu gani?
Pangani, Tanga.
Wamepata.
Umoja, swali lenu. Mwezi Rabiul Thani kwa Kiswahili ni mfunguo ngapi?
Mfungo 7.
Wamepata. Amani Group, Qur'ani nzima ina herufi ngapi?
Rudia.
Qur'ani nzima ina herufi ngapi?
323,621. 671.
Wamepata. Jibu ni 323,671.
Umoja, swali lenu. Natamani niwe hai wakati watakapokutoa jamaa zako. Ni nani aliyesema maneno haya kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam?
Yunus bin Mata.
Wamekosa. Jibu ni Waraqat bin Naufal. Amani Group, taja jina kamili la Imam Muslim ukianza na kunia yake.
Abu Hussein Muslim bin Hajjaj Muslim al-Kushairi.
Wamepata.
Umoja, swali lenu. Idadi ya aya ambazo zina ibara isemayo la ilaha illa Allah ziko ngapi?
2.
Wamepata. Amani Group, zitaje idadi ya herufi za idgham.
6.
Wamepata.
Umoja, muda gani wa juu kabisa ambapo Muislamu hatakiwi kutengana na nduguye?
3.
Wamepata. Amani Group, huu ni mwaka wa ngapi katika kalenda ya Uislamu?
Rudia.
Huu ni mwaka wa ngapi katika kalenda ya Uislamu?
1446.
Wamepata.
Umoja, swali lenu. Ni nani aliyejenga msikiti wa Kubatu Sakhra, yani kuba ya jiwe au jabali?
Abdul Malik bin Marwan.
Wamepata. Takbir.
Haya, shukeni. Makundi mawili yaliyobaki, kundi la Firdaus na kundi la Ittihad. Hayo makundi mawili haraka.
Firdaus, mwandishi wa kitabu cha Fiqh Sunna ni?
Rudia.
Mwandishi wa kitabu cha Fiqh Sunna ni?
Imam Malik.
Amekosa. Jibu ni Said Sabiq.
Al-Ittihad. Aya 10 za mwanzo wa sura hii ni kinga ya mwanadamu dhidi ya Masihi Dajjal. Ni sura gani hiyo?
Rudia swali.
Aya 10 za mwanzo wa sura hii ni kinga ya mwanadamu dhidi ya Masihi Dajjal. Ni sura gani hiyo?
Muda umeisha. Suratul Kahfi. Firdaus Group, ni sehemu gani hatari Zaidi ulimwenguni kwa safari za baharini?
Bermuda Triangle.
Wamepata.
Ittihad. Je, mwezi wa Ramadhani ni katika miezi minne mitukufu? Je, mwezi wa Ramadhani ni katika miezi minne mitukufu?
Hapana.
Wamepata. Firdausi Group, ni sura gani iliyopewa jina la Dahri?
Insan.
Wamepata.
Ittihad. Jina la Malcolm X baada ya kusilimu ni jina gani?
Malik bin Shabazz.
Wamepata. Firdausi Group, mtume gani anatambulika kama Abul Bashar wa pili?
Nuh alayhi salam.
Wamepata.
Ittihad. Taja sura na aya inayoeleza kulaaniana baina ya mume na mke.
Surat An-Nur aya 6 mpaka 9.
Wamepata. Firdausi Group, Rais Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani mwaka gani?
2021.
Wamepata.
Ittihad. Taja sura ambayo haikuanza na bismillah.
Tauba au Baraat.
Wamepata. Firdausi Group, Tanzania imepata uhuru mwaka gani?
Mwaka 1901.
Wamekosa. Tanzania haijapata uhuru. Iliyopata uhuru ni Tanganyika.
Ittihad. Taja idadi ya wapiganaji wa Kiislamu katika vita vya Uhud na ile ya makafiri. Taja idadi ya wapiganaji wa Kiislamu katika vita vya Uhud na ile ya makafiri.
Waislamu 700, makafiri 3000.
Wamepata. Firdausi Group, tabia ya mmea kufuata mwanga wa jua huitwaje?
Photosynthesis.
Wamekosa. Jibu ni phototropism.
Ittihad. Muasisi wa mihadhara ya kuikosoa imani ya Kikristo aliyekuwa akiishi nchini Afrika Kusini anaitwa nani?
Sheikh Ahmed Deedat.
Wamepata. Takbir.
Hapa makundi mawili yamefungana katika hii nusu fainali. Nusu fainali makundi manne, kuna makundi mawili yamefungana, kundi la Umoja na kundi la Ittihad. Umoja na Ittihad wamefungana, kwa hiyo Umoja na Ittihad pale juu.
Tunaanza na Umoja. Ni nani aliyejenga msikiti wa Qubatu Sakhra au Kuba ya jiwe au jabali?
Abdul Malik bin Marwan.
Wamepata.
Jihad Group, who is the first man in the earth? Who is the first man in the earth?
Adamu alayhi salam.
Wamepata. Tunaendelea penalty. Umoja Group, tabia ya mmea kufuata mwanga wa jua huitwa?
Phototropism.
Wamepata. Al-Jihad, huu ni mwaka wangapi katika kalenda ya Uislamu?
Rudia.
Huu ni mwaka wangapi katika kalenda ya Uislamu?
Mwaka 1446.
Wamepata. Jitihadi Group, ni nani zaidi ya aliyekuwa msomi au anajua zaidi kuliko Musa katika zama zake? Jitihadi Group
Yunus bin Matta.
wamekosa. Jibu ni Al-Khidri. Swali limerudiwa mara ya tatu. Takbir. Imeisha, tokeni hapo juu.
Naenda fainali, tumeshapata watu wa fainali, makundi mawili, kundi la Amani na Umoja, Amani na Umoja on the stage.
Maswali ni 9 na sekunde nazo ni 9. Umoja Group, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita mtume huyu Karim ibni al-Karim ibni al-Karim. Je, ni mtume gani huyo?
Yusuf.
Amepata.
Amani. Baada ya makhalifa wanne waongofu, ni dola gani ya Waislamu iliyoanzisha ufalme?
Dola ya Umayya.
Amepata. Umoja Group, Clay Sex alizaliwa wapi?
Msumbiji.
Amekosa. Pangani.
Amani. Surat Al-Baqara ina aya ngapi?
286.
Amepata. Umoja Group, Qur'ani ina sura ngapi?
114.
Amepata.
Amani. Clyde Sykes alizaliwa mwaka gani?
Rudia.
Clyde Sykes alizaliwa mwaka gani?
1894.
1894. Amepata. Umoja, ni lipi jina lingine la Surat Al-Mu'min?
Suratul Rahman.
Amekosa. Ghafir.
Amani. Chifu Mkwawa alikuwa ni chifu wa kabila gani?
Rudia.
Chifu Mkwawa alikuwa ni chifu wa kabila gani?
Wahehe.
Rudia.
Wahehe.
Amepata. Umoja, taja jina la shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam.
Muda umeisha. Ni Sheikh Walidi.
Amani. Amani, taja jina lingine la Nabii Yunus alayhi salatu wassalam.
Rudia.
Taja jina lingine la Nabii Yunus.
Muda umeisha. Jibu ni Dhunur. Umoja Group, taja jina la rais wa Zanzibar wa awamu hii. Taja jina la rais wa Zanzibar wa awamu hii.
Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Amepata.
Amani, taja sura ya 52 kwa mpangilio wa msahafu.
Surati Tur.
Amepata. Umoja, taja sura iliyoteremka Makka baada ya sura As-Sad ambayo ina aya 206.
Al-Alaf.
Rudia.
Al-Araf.
Amepata.
Amani, ndege mwenye mbio zaidi duniani ni yupi?
Mbuni.
Amepata. Umoja, ni mtaalamu gani aliyegundua fani ya algorithm?
Al-Kawalizm.
Amepata. Al-Khawarizmi.
Amani, who is the first man in the world?
Adam.
Amepata. Shindano ishaisha. Takbir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر